Thou the refuge of my soul. When life's stormy billows roll, I am safe when thou art nigh. All my hopes on thee rely. Lead me, lead me, Savior, in thee rest I stay. Gently down the stream of time, lead me, Savior, all the way. Savior, lead me then at last, when the storm of life is past, to the land of endless day, where all tears are wiped away. Lead me, lead me, Savior, in thee rest I stay. Gently down the stream of time, Savior, lead me all the way. Tutaimba wingine mmoja tunapowangojea wale walioko nje. Let's sing one more while we wait for those who are outside. Let's sing song number 100. Then Jesus Came. One sat alone beside the highway begging. His eyes were blind, the light he could not see. He crushed his rags and shivered in the shadows. Then Jesus came and made his darkness free. One sat alone beside the highway begging. His eyes were blind, the light he could not see. He crossed his lungs and shivered in the shadow. Then Jesus came and made his darkness free. When Jesus comes, the tempter's power is broken. When Jesus comes, the tears are wiped away. He takes the gloom and fills life with glory. For his children, Jesus comes to stay. From home and friends, the evil spirits drove me among the tombs. He dwelt in misery. He cut himself as demons possessed him. Then Jesus came and set the captive.
Yesu near. The fever disease and gives his victim. Then Jesus came and passed. When Jesus comes, the tempter's power is broken. When Jesus comes, the tears are wiped away. He takes the groom and fills the life with glory. For all is changed when Jesus comes to stay. So men today have found the Savior able. They could not conquer passion, lust, and sin. Their broken hearts and left them sad and lonely. Then Jesus came and dwelt himself within. When Jesus comes, the just is broken. When Jesus comes, the tears are wiped away. He takes the groom and fills the life with glory. For all is changed when Jesus comes to stay. Let's sit. Wacheni tuombe. Naomba. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu, tukushukuru sana kwa ajili ya hiyo awamu ya kwanza Mungu wetu, na jinsi Mungu wetu imekupendeza hata kutumegea mkate wako Mungu wetu. Ni asanti kujua Mungu wetu hatuja kuja kwako Mungu wetu tukiwa hitaji, tukarudi tena tukiwa utupu Mungu wetu. Bali kwa kupenda kwako Mungu wetu, imekupendeza Mungu wetu katika meza yako utumegee mkate wako Mungu wetu na kujilisha nafsi zetu Mungu wetu. Umetunenea hekima yako Mungu wetu, mambo yaliyokuwa sirini tangu ulimwengu huu ulipofanywa Mungu wetu, hata kufikia siku hizi zetu Mungu wetu. Ni asanti Mungu wetu kuona tumepata neema machoni pako Mungu wetu, fursa kama ile iliyopata wengine Mungu wetu. Pindi uliponena kule nje Mungu wetu, ulirudi ukawachukua katika chumba Mungu wetu, mahali pa faragha Mungu wetu, kuwafunulia siri ya mambo ulionena kule nje Mungu wetu, kwa maana ulipenda wakujue Mungu wetu. Nasi ni mapenzi yako tukujue Mungu wetu, na ndipo haya mambo uliyoyanena kule nje katika mikutano Mungu wetu. Baba, umeingia tena katika chumba cha ndani Mungu wetu, umejifungia pamoja nasi Mungu wetu, hata tupate kutunenea siri hizi Mungu wetu, tupate kuona mambo tuliyokirimiwa Mungu wetu pasipo gharama Mungu wetu. Ni asanti sana kwa ajili ya hii awamu ya pili Mungu wetu. Katika awamu hii tujiweka mkononi mwako Mungu wetu, ukapata kuwa na njia yako nasi Mungu wetu. Samehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu. Tuondolee chochote kile ambacho chaweza kuzuia uwepo wako kuwa pamoja nasi Mungu wetu. Katika hii awamu ya pili tukuone tena Mungu wetu, ukituhudumia kama vile ulivyotuhudumia katika awamu ya kwanza Mungu wetu, kwa ajili ya sifa za jina lako Mungu wetu. Mambo yote twayaweka mkononi mwako tunapoanza anza nasi Mungu wetu. Takapofika tamati ya mkutano huu wa leo Mungu wetu, kila mmoja wetu akapata kuwa na jambo la kukusifia Mungu wetu na kusema kwa kweli umenena naye Mungu wetu. Ndugu yetu tutamweka mkononi mwako Mungu wetu, kapata kuwa chombo kilicho mkononi mwako kama katika awamu ya kwanza Mungu wetu, hata kumpitia yeye Mungu wetu kapata kulinenea kanisa lako Mungu wetu lilo chini ya mbingu Mungu wetu, kwa maana tuamini sauti hii Mungu wetu itaenda ulimwenguni kote Mungu wetu. Katika wewe Mungu wetu tutapata faraja Mungu wetu, katika wewe tutaponywa Mungu wetu, katika wewe tutazaliwa katika ufalme wako Mungu wetu. Kwa njia hii Mungu wetu inaonekana na ulimwengu njia isiyofaa Mungu wetu, tunajua hii ndiyo njia Mungu wetu uliyoiandaa Mungu wetu kwa ajili ya watakatifu wako wa siku hizi Mungu wetu. Tuomba Mungu wetu kwa hayo machache tukiamini Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Aha. Tunapoendelea tutachukua zaka na sadaka zetu ili ibada iwe kamilifu. Brother Mama, utazungusha huu mfuko. Tutaimba wimbo namba 5 katika hizi nyimbo za Injili. Song number 5, kwa yote aliyotenda.
Tusimame, tusimameni. Kwa yote aliyotenda sitaacha kumsifu. Neema yake imetosha, sitaacha kumsifu. Sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi, anipaye nguvu zake, sitaacha kumsifu, nitembee njia yake, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi, unipa wokovu wake, sitaacha kumsifu, hakunipa nguvu zake, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi, ninaposafiri hapa sitaacha kumsifu, nitakapofika mbingu sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi, unipa wokovu wake, sitaacha kumsifu, hakunipa nguvu zake, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi, ninaposafiri hapa sitaacha kumsifu, nitakapofika mbingu sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Wacheni tuombee zaka na sadaka. Baba yetu wa mbinguni, Mwokozi wetu Yesu Kristo, twainama tena mbele zako tukikushukuru Baba kwa ajili ya wema wako Mungu wetu, kwa ajili ya fadhili zako Mungu wetu. Baba, ni asanti kwamba tumepata neema machoni pako Mungu wetu. Baba, hata ukatuita kwako Mungu wetu, Baba, ili ukapata kusemezana nasi Mungu wetu.
Tuambia mkutano wote tunapokutanika Mungu wetu ni mkutano wako nasi Mungu wetu. Katika mkutano wa leo Mungu wetu tumesikia mwito wako Mungu wetu na bio yako Mungu wetu. Ndipo Mungu wetu tukasongea mahali hapa Mungu wetu, ili Baba upate kusemezana nasi Mungu wetu. Naona sisi hatuna cha kukwambia Mungu wetu, twakaa Mungu wetu kimya tukigojea Mungu wetu kile ambacho utatukirimia Mungu wetu, neno ambalo utatunenea Mungu wetu, kwa maana hatutasafiri duniani hii Mungu wetu kwa kingine Mungu wetu, kwa maana ulisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu Mungu wetu, bali ataishi kwa kila neno Mungu wetu. Tuamini sisi nafsi zetu Mungu wetu zaishi kwa kila neno Mungu wetu. Na ndipo Mungu wetu sisi hukimbia Mungu wetu na kuja mezani mwako Mungu wetu, hata tukapata kulishwa Mungu wetu, tukapata nguvu za kupiga hatua moja Mungu wetu kuelekea mwito tulioitwa Mungu wetu. Kati yetu kunao wanaotafuta uso wako Mungu wetu, kunao tafuta ubatizo wa Roho wako Mungu wetu. Tuombapo Mungu wetu jambo hili, tuomba jambo lililo bora Mungu wetu, jambo linaloelekeana na mapenzi yako Mungu wetu. Kwa maana ni mapenzi yako Mungu wetu watu wazaliwe katika ufalme wako Mungu wetu, wakapata kuwa viumbe vya duniani Mungu wetu, wakapata kuwa viumbe vya mbinguni Mungu wetu, wakawacha kuwa Mungu wetu ushirika wa wanadamu Mungu wetu, wakapata kuwa na ushirika nawe Mungu wetu, kwa maana umetuambia katika Roho Mungu wetu ndipo taweza kunena nawe Mungu wetu, ndipo taweza kuwa na ushirika nawe Mungu wetu. Sikia hizo nafsi zinazougua Mungu wetu, sikia hizo nafsi zinazoita Mungu wetu, sikia hizo nafsi zinazobisha Mungu wetu, kazifungulia kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu wetu. Mbele zetu ni zaka na sadaka Mungu wetu, twazipokeza mkononi mwako Mungu wetu. Hii ni kile tu ulitukarimia Mungu wetu, na Baba tutakurudishia mkononi mwako Mungu wetu kile kwanza tulipokea kutoka kwako Mungu wetu. Kuomba ukazibariki Mungu wetu, zitakapoondoka mahali hapa Mungu wetu, zikatekeleza kusudi lako Mungu wetu, hata la kuieneza hii injili Mungu wetu. Katika yote Mungu wetu, acha sifa na utukufu zikakurudia wewe Mungu wetu, kwa maana katika yote itakuwa ni kutenda kwako Mungu wetu. Tuomba na tukiamini ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Tunapotayarisha kumkaribisha ndugu yetu, tuimbe wimbo number 420, 425, Deeper Deeper. 425, Deeper Deeper in the Love of Jesus, Daily Let Me Go, Higher, Higher in the School of Wisdom, More of Grace to Know. Wale wanaoweza tunaweza kusimama. Deeper, deeper in the love of Jesus, daily let me go. Higher, higher in the school of wisdom, more of grace to know. No deeper yet I pray, and higher, higher every day, and wiser, blessed Lord, be thy precious Holy One. Deeper, deeper, blessed Holy Spirit, take me deeper Tunapomkaribisha ndugu yetu, kili atakuwa ako tayari. Tutaimba katika nyimbo za Kiswahili. Twende wimbo namba 126. Kuna wimbo nilikuwa natafuta, kuna wimbo unaitwa Yupweke. Naimbaga Yesu azijua shida zetu, yupweke. Ndio nilikuwa nataka kuimba lakini naukosa. Kama kuna mtu anajua namba? Hapana rafiki kama Yesu. 168. Ndio nilikuwa nataka tu. 113, yeah. 113. Tutaimba huo wimbo 113. Tutakapomaliza wimbo huu ndugu yetu atakuwa anakuja. Yes, sister. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana Mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi ni daima, yu pekee, yu pekee. Kwa usiku waleta salama, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Kulinda Yesu yu mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki
Let us pray.
Tuombeni.
Our most heavenly Father, we come again before you this afternoon.
Amen.
Father, we still commit ourselves on your hand.
Amen.
Because God, you have power, you can change us complete.
Amen.
And Lord, we be like you.
Amen.
And Lord, that is our desire in our heart, to see that we are not the one that living, it is you living in us.
Amen. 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 Amen.
As the Paul say, one time he say, I am not the one that liveth, it is Christ liveth in me.
Amen. Amen. Amen.
So God, even that is our desire, that we see, Lord, your own image.
Amen. Amen.
Father, it has already been formed in this body.
Amen.
Father, forgive us our unbelief.
Amen.
And Father, help us, Father, to obey your word and to do all what you have commanded us to do.
Amen. Amen.
So now, Father, we commit this second meeting on your hand.
Amen.
Conduct the way, Father, you want it, Lord.
Amen.
Father, we commit those sisters now.
Amen.
They have starting their traveling to go back their home.
Amen. Amen.
Father, we call upon your name.
Amen.
Father, you may grant them traveling mercy.
Amen.
Father God, let your angel accompany them when they are on their way.
Amen.
Protect them in these highways, Father, for the glory of your name.
Amen.
You know, Father, why they come this place.
Amen.
They come this place only to seek your face.
Amen.
Father, you may help them when they are at home and when they kneel down, Father, you may hear their prayer.
Amen. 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 Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Let us open the Bible.
Fungue Biblia zetu.
We say sorry to the listener outside. Wapa pole.
Tunaomba pole kwa wasikilizaji walioko kule nje
Because now we are late, almost 2 hours,
kwa kuwa tumechelewa karibu masaa 2
because of the rain.
kwa sababu ya mvua.
It is the rain has make us to be late, because even we could not even understand one another because of the rain.
Mvua ndio imetuchelewesha, hatungeweza kuelewana kwa sababu ya mvua.
So you can forgive us, brethren.
Wandugu, tuomba mtusamehe.
Yeah. So let us read in the book of Joshua,
Tunasoma katika kitabu cha Yoshua,
Joshua chapter 5,
Yoshua mlango wa 5
verse 13 and 15.
13.
Chapter 5, verse 13 to 15.
Yoshua mlango wa 5 kifungu cha 13 hadi cha 15.
And it came to pass when Joshua was by Jericho, that he lifted up his eye and looked. And behold, there stood a man over against him, with his sword drawn in his hand. And Joshua went unto him and said unto him, Art thou for us or our adversaries? And he said, Nay, but as a captain of the host of the Lord, I am the Lord, am I come now? And Joshua fell on his face to the earth, and did worship, and said unto him, What saith my Lord unto his servant? And the captain of the Lord's host said unto Joshua, Loose their shoes from over their foot, for the place whereon thou standest is a holy. And Joshua did so. You can sit down.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa ana upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusauso miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo.
Yeah, you see, that is it is God in flesh.
Unaona, huyo ni Mungu katika mwili.
Yeah, because he promised Joshua, as I was with Moses, I will be with you.
Kwa kuwa alimwahidi Joshua, kama vile nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja nawe.
And you see, he repeated the same word that he told Moses.
Na unaona anarudia neno lile lile alilomwambia Musa,
Take off your shoes where you are standing is the holy ground,
vua viatu vyako, maana nchi mahali unaposimama ni nchi takatifu.
because the Holy One,
Kwa maana yule mtakatifu alikuwa hapo.
he was there. And every place the Holy God stand,
Na mahali popote ambapo Mungu mtakatifu ako,
that place is holy because the Holy One is there.
hapo mahali ni patakatifu, kwa maana yule mtakatifu ako hapo.
And you see, he was looking like a man.
Na unaona alionekana kama mwanadamu,
And he had a sword in his hand.
na alikuwa na upanga mkononi mwake,
And he talked with Moses, with Joshua.
na akanena na Yoshua.
Eh? And when you see now, when God is saying, let us make man in our own image,
Na unaona Mungu aliposema acha tumfanye mtu kwa sura yetu, Mungu
God is in a image,
ako katika sura
look like a man.
inayoonekana kama ya mwanadamu.
Yeah. Because he said, let us make man in our own image.
Kwa anasema tumfanye mtu kwa sura yetu,
And he make man of his own image.
na akamfanya mtu wa sura yake,
He make man out of the spirit, because God is a spirit.
akamfanya mtu kutoka kwa roho, kwa kuwa Mungu ni roho.
And we see then when he was born as a man in this world,
Na tunaona alipozaliwa kama mwanadamu hapa duniani,
the angel said to Mary, that holy thing,
malaika alimwambia Mariamu, hicho kitu kitakatifu,
that to say that holy seed, the holy seed, and the law of the production, it say, let the seed bring of its kind.
hiyo ni kusema hiyo mbegu takatifu, na sheria ya kuzidisha inasema wacha kila mbegu ilete aina yake.
So that holy one, it will bring another holy like him.
Kwa hivyo huyo mtakatifu ataleta mwingine mtakatifu kama yeye.
So let us read in the book of Genesis, no, in the book of James,
Wacha tusome katika kitabu cha Yakobo, Yakobo mlango wa 3, Yakobo mlango wa 3 kifungu cha 11.
chapter 3, verse 11. Doth a fountain send forth at the same place sweet water and bitter?
3:11. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu?
What? The fountain. The fountain of the sweet water,
Chemichemi ya maji matamu
it cannot bring again bitter water,
haiwezi tena kuleta maji machungu,
because it is sweet water.
kwa maana kina chake ni maji matamu.
Yeah, that's the way God.
Hivyo ndivyo Mungu.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu.
If we can release another portion of himself,
Kama atawachilia sehemu nyingine yake mwenyewe,
he release another portion of him holy.
atawachilia sehemu nyingine yake iliyo takatifu.
That's why you see he called Holy God.
Hiyo ndiyo sababu anaitwa Mungu mtakatifu.
That's why you see he called Holy Spirit.
Ndiyo sababu anaitwa Roho Mtakatifu.
Yeah, because every seed must bring of its kind.
Kwa kuwa kila mbegu ni lazima izae aina yake.
In Job 14,
Katika Ayubu mlango wa 14,
Job 14,
kitabu cha Ayubu mlango wa 14,
we are reading verse 4.
nasoma kifungu cha 4.
Who can bring a clean thing out of unclean? Not one.
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu?
Huh?
Hapana awezaye.
Hapana awezaye.
Amen.
Because if it is unclean thing,
Kwa kuwa kama ni kitu kilicho kichafu,
it cannot, you cannot get another, you cannot get clean from that one.
huwezi pata kitu kisafi kutoka kwa hicho kichafu.
Eh?
That to say, you cannot get good thing from a human being.
Hiyo ni kusema huwezi pata kitu kizuri kutoka kwa mwanadamu.
Yeah. If you get a clean thing,
Kama utapata kitu kisafi,
you need to get it from God.
unahitaji kukitoa kwa Mungu.
Yeah, because God is a fountain of sweet water.
Kwa kuwa Mungu ni chemichemi ya maji safi.
God is a fountain of all good things.
Mungu ni chemichemi ya mambo yote mema.
Eh? Because in him was life.
Kwa sababu ndani yake mlikuwa uzima.
Yeah, in him. So you cannot get death in him and then you get life in him.
Kwa hivyo huwezi pata mauti kwa Mungu na kisha upate uzima kwa Mungu.
Yeah. So that's why the Bible says every seed bring of its kind.
Hiyo ndio sababu Biblia inasema kila mbegu izae aina yake.
Yeah. God with his holy man,
Mungu na mtu wake mtakatifu, kama vile Mungu alivyo mtakatifu.
as God is holy, then he created a holy man because God is a holy.
Basi aliumba mtu mkamilifu, aliumba mtu mtakatifu kwa kuwa Mungu ni mtakatifu.
Yeah. Because he's in the image of God and God likeness.
Kwa maana ako katika sura ya Mungu na mfano wa Mungu.
In the first letter of Peter,
Katika waraka wa kwanza wa Petro,
yeah, first letter of Peter,
waraka wa kwanza wa Petro, nasoma
we are reading. We are reading verse 5, first letter,
waraka wa kwanza wa Petro
verse 5.
mlango wa kwanza.
Yeah, first letter of Peter.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza kifungu cha 5.
Who are kept by the power of God through faith and salvation, ready to be revealed in the last time.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
You see, we are kept by the power of God through faith and salvation.
Unaona, tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Yeah. Kwa nguvu ya imani. That's why we see in the Bible, John chapter 3, chapter 3,
Ndio unaona katika Biblia, katika Injili ya Yohana mlango wa 3,
Jesus was telling Nicodemus,
Yesu alikuwa akimwambia Nikodemo, mtu ni lazima azaliwe mara ya pili.
a man must be born again. And if he not born again, he cannot see the kingdom of God.
Na kama hutazaliwa mara ya pili, huwezi kuona ufalme wa Mungu.
Huh? Huh? He cannot see the kingdom of God.
Of God. Huwezi kuona ufalme wa Mungu.
He was talking with Nicodemus.
Alikuwa akimnenea Nikodemo,
A man must be born again,
mtu lazima azaliwe mara ya pili,
and if he will not be born again, he cannot see the kingdom of God, and he cannot enter the kingdom of God.
na kama hatazaliwa mara ya pili, hawezi kuona ufalme wa Mungu wala hawezi kuingia.
And then Nicodemus asked Jesus how a man can enter in mother's womb when he is old.
Nikodemo akamuuliza Yesu, mtu awezaje kuingia katika tumbo la mamaye akiwa mzee?
Jesus replied again, "Verily, verily, I say unto thee."
Yesu
So,
akamjibu akamwambia, amin amin nakwambia,
Man must be born of water and spirit.
mtu asipozaliwa mara ya pili
He cannot enter and he cannot see.
hawezi kuingia wala hawezi kuona.
And that born of flesh is flesh,
Kilichozaliwa na mwili ni mwili,
and that born of spirit is spirit.
na kilichozaliwa na roho ni roho.
So the spirit must bear another one of spirit.
Kwa hivyo roho atazaa mwingine wa roho.
If you can see now that picture of Jesus,
Kama utaweza kuiona hiyo picha ya Yesu,
Jesus is speaking about a man of spirit must be born.
Yesu anasema, ananena juu ya mtu wa roho ambaye ni lazima azaliwe.
Lazima azaliwe, a spirit man.
Amen. Mtu wa roho.
And there in the beginning he was saying, let us Create a man of our own image.
Na pale mwanzo alikuwa akisema Wacha tuumbe mtu wa sura yetu.
And Jesus, when he was here on earth,
Na Yesu alipokuwa hapa duniani
he was not a natural man.
hakuwa mtu wa kawaida.
No, at all.
Hapana.
He was God.
Alikuwa Mungu.
And God is a spirit.
Na Mungu ni roho.
Eh? And he came here with a holy blood.
Na alikuja hapa na damu takatifu.
And he came here with a holy body.
Na akaja hapa kwa mwili mtakatifu.
He was not a sinner.
Yeye hakuwa mwenye dhambi.
He was not born the way we are born.
Hakuzaliwa vile tunavyozaliwa.
It was the holy word.
Alikuwa neno takatifu.
It was the holy word of God.
Alikuwa neno takatifu la Mungu.
And the holy word is the holy seed of God.
Na neno takatifu ndio mbegu takatifu ya Mungu.
It will bring of its kind.
Na itazaa ya aina yake.
That's why Jesus, when he was here on earth,
Ndio sababu Yesu alipokuwa hapa duniani
he was saying, "Verily, verily, I say unto you,
alikuwa akisema, amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu ana uzima wa milele.
he that heareth my word have eternal life, have passed from death unto life,
Amepita kutoka mautini na kuingia uzimani,
and he will not be condemned."
na yeye hatahukumiwa.
Yeah, you see now, he that heareth my word
Unaona? Yeye alisikia neno langu
have eternal, he have eternal life.
ana uzima, ana uzima wa milele.
And that eternal life is none else, is God.
Na huo uzima wa milele si mwingine ni Mungu.
So now through Jesus, through his word, he bring another eternal child.
Kwa hivyo sasa kupitia Yesu, kupitia neno lake, analeta mwana mwingine wa milele.
He bring another eternal child word.
Analeta mwana mwingine wa milele neno,
Neno. Because that it come from him.
kwa kuwa limetoka kwake.
Yeah. Because that's why he said that born by spirit is spirit.
Kwa kuwa anasema yule aliyezaliwa na roho ni roho.
And in John, letter of John chapter 3 verse 9,
Katika Injili, waraka wa Yohana mlango wa 3 kifungu cha 9, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3,
chapter 3 verse 9,
mlango wa 3 kifungu cha 9.
whosoever is born of God, whosoever is born of God. Yeyote,
Aha, nimeenda kwingine.
that is chapter 3, letter of John chapter 3.
Aha, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 kifungu cha 9. Kila mtu,
Whosoever a man that born of God, whosoever is born of God doth not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin because he is born of God.
amen. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Because a good seed, it will bring another good seed.
Hakuwa mbegu nzuri italeta mbegu nyingine nzuri.
A corrupt seed, it will bring another corrupt seed.
Mbegu iliyoharibika italeta ingine iliyoharibika.
Now here he say it. Now the Bible here say, whosoever born of God.
Hapa Biblia inasema yeye aliyezaliwa na Mungu,
And John chapter 3 verse 6 say, that born of spirit is spirit.
na Injili ya Yohana 3:6 inasema aliyezaliwa na Roho ni roho.
And here that born of God, God is a spirit.
Mungu ni roho.
That born of spirit cannot commit sin.
Sin. Kile kilichozaliwa na roho hakiwezi kutenda dhambi,
For his seed remaineth in him, and he cannot sin because he is born of God.
kwa kuwa mzao wake wakaa ndani yake, naye hawezi kutenda dhambi kwa kuwa amezaliwa na Mungu.
Yeah, because Jesus has said that born by spirit is spirit,
Kwa kuwa Yesu alisema kilichozaliwa na roho ni roho,
and that born by God, and God is a spirit, he cannot sin
na kile kilichozaliwa na Mungu na Mungu ni roho hakiwezi kutenda dhambi.
because he is born of God, and God cannot sin, and God is not a sinner.
Kwa kuwa amezaliwa na Mungu na Mungu hawezi kutenda dhambi, kwa kuwa Mungu si mwenye dhambi.
Yeah. He bring another one that cannot sin as he cannot sin.
Analeta mwingine asiyeweza kutenda dhambi kama vile yeye asivyoweza kutenda dhambi.
He has to bring another one like him.
Analeta mwingine kama yeye,
The way he create another one like him there.
vile alivyomuumba mwingine aliyefanana naye kule nyuma.
Yeah. Now he has already born another one like him here.
Sasa amemzaa mwingine kama yeye hapa.
It is not this one, sio huyu.
Sio huyu.
It is not this one, old one.
Sio huyu wa kale.
God renovate,
Sio huyu wa kale Mungu anarekebisha
and then he become another one.
ili afanyike mwingine.
No.
Hapana.
Eh? Is he that bond of God? He come direct from God through the word.
Huyo anatoka wima, anakuja wima kutoka kwa Mungu kupitia neno.
In Hebrew chapter 2.
Katika Waibrania mlango wa pili, waraka kwa Waibrania mlango wa pili,
When you agree the word of God and you continue agreeing God what he's saying,
ukilikubali neno la Mungu na uendelee kukubali yale Mungu anayosema,
God himself is the one who will remain.
Mungu peke yake ndiye atakayebaki.
You will be not there in the picture.
Wewe hautaonekana katika picha.
It will be like the same as he said there in the beginning. Let us make man.
Itakuwa sawa na vile alivyosema kule mwanzo, na tumfanye mtu.
Eh? And when he created, he didn't create a man with them.
Na wakati alipoumba hakuumba mtu wakiwa nao.
No. He created a man of his own image.
Hapana. Aliumba mtu wa sura yake.
Now, when he's continue speaking with you,
Sasa anapoendelea kunena na wewe,
and you are continue agree what he's saying,
na wewe unaendelea kupokea kile anachosema,
then you will be not in the picture.
basi wewe utaondoka katika picha.
Later you will not be in the picture.
Baadaye hutakuwa katika picha.
He is the one who will be on the picture now.
Yeye ndiye atakuwa katika picha. Amen.
You will be nowhere.
Hautaonekana popote.
God cannot take the creature of a human being and make it the creature of a human being his son.
Mungu hawezi kuchukua kiumbe cha mwanadamu akifanye mwanawe.
Oh, there is no way.
Hakuna njia.
Better we understand that.
Ni heri tuelewe hivyo.
And it is not hard, it is the truth.
Na si ngumu, ni ukweli.
Because God is a creator.
Kwa kuwa Mungu ni muumba.
If you can allow him to create himself in you, he can create.
Kama utamruhusu ajiumbe mwenyewe ndani yako, atajiumba.
When he is talking with you, he will create.
Amen.
You just continue believing and say, amen.
Amen.
Not reasoning.
Anapozidi kunena na wewe, wewe zidi kukubali na kusema amina na usijibishane.
And then you come now to recognize you are not the one who living.
Halafu utafika kutambua sio wewe unayeishi,
It is Christ living in you.
ni Kristo anayeishi ndani yako.
In Hebrew chapter 2.
Katika Waibrania mlango wa pili, waraka kwa Waibrania mlango wa pili,
Hebrew chapter 2, verse 9.
Waebrania mlango wa pili kifungu cha 9.
For God is God.
Kwa kuwa Mungu,
For a human being is a human being.
kilicho cha Mungu ni Mungu, cha mwanadamu ni mwanadamu.
In Hebrew chapter 2, verse 9,
Katika waraka kwa Waebrania mlango wa pili kifungu cha 9,
but we see, listen, but we see Jesus who was made a little lower than angel for the suffering of death, crowned with a glory and honor, that he by the grace of God should taste death for every man.
amen. Ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
For it became him for whom all things, and by of whom are all things, in bringing many sons unto glory, to make the captain of their salvation perfect through suffering.
Amen. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo.
You see, who is that now?
Huyo ni nani sasa?
Is God.
Ni Mungu.
In whom? For it become him for whom are all things, And by of whom are all things. Eh?
Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu,
Eh? Hmm?
kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso.
In bringing many sons
Katika kuwaleta wana wengi
unto glory,
waufikie utukufu,
To make the captain of their salvation perfect through suffering.
kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso.
For both he that sanctifieth and they who are sanctified are all of one.
Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Yeah. For which cause he is not ashamed to call them brethren,
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake,
saying, I will declare their name unto my brethren. In the midst of the church will I sing praise unto thee.
akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
And again I will put my trust in him. And again, behold, I and the children which God hath given me. I and his and the children. You see, they are there.
Unaona, walikuwako.
He didn't give, he was not given people, he was given children.
Hakupewa watu, alipewa watoto. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye, na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
For so much then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is, the devil,
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
and deliver them who, through fear of death, are all their lifetime subject to bondage.
Amen. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
For verily he took not on him the nature of an angel, but he took on him the seed of Abraham.
Maana ni hakika hatoi asili ya malaika, ila atoa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Wherefore in all things it behooved him to be made like unto his brethren, that he might be merciful and faithful high priest in things pertaining to God, to make reconciliation for the sin of the people.
Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake.
Yeah. When he come here, he looked like you.
Alipokuwa hapa alifanana nawe.
He took the nature like of a human being.
Alichukua tabia kama ya mwanadamu,
And then he came to redeem his brethren.
akaja kuwakomboa ndugu zake, na anawajua kwa kuwa walikuwa ndani yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
And he know them because they are in him before the foundation of the world. Because your spirit was created before the foundation of the world.
Kwa kuwa roho yako iliumbwa kabla ya misingi ya ulimwengu,
In God likeness.
katika sura ama mfano wa Mungu.
Kama mfano wa Mungu, not the body.
Amen. Sio mwili.
You see?
Unaona?
Yeah. Holy Spirit, the Holy Spirit that God give you, Roho Mtakatifu yule Mungu anayekupea, eh?
Roho Mtakatifu ambaye, amen,
The one he give you, that is the Holy One in you.
yule anayekupea huyo ndiye aliye mtakatifu ndani yako.
That one is the one now in God's image.
Huyo ndiye aliye katika sura ya Mungu.
Yeah. Because the Bible says here in the book of First Corinthians
Kwa kuwa Biblia inasema hapa katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho,
chapter 6, 9, 9, 6, 9, 9, 19,
waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 6 kifungu cha 19 inasema
it says, "What know ye not that your body is a temple of the Holy Ghost?" Your body
mwili wenu
is a temple of the Holy Ghost.
Holy Ghost. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Eh? That's now that Holy Ghost in which is in your body.
Huyo Roho Mtakatifu aliye ndani ya mwili wako,
That's the one now in God's image in you.
huyo ndiye aliye katika sura ya Mungu ndani yako.
Holy Ghost, which is in you, aliye ndani yenu, which you have of God,
Roho Mtakatifu aliye ndani yako, mliye naye kutoka kwa Mungu,
mliye naye kutoka kwa Mungu. That one is the one like God.
huyo ndiye anayefanana na Mungu.
And when he is in you, he make this thing which is not perfect now to be perfect.
Na anapokuwa ndani yako, anakifanya kitu hiki kisicho kikamilifu kiwe kikamilifu.
Yeah. In Galatians
Katika Wagalatia,
4:6.
katika waraka kwa Wagalatia mlango wa 4 kifungu cha 6.
4:6 it say, "And because you are a son," kwa sababu nyinyi ni wana.
4:6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
"And because you are a son, God hath sent forth the Spirit of his Son into your heart, crying, Abba, Father."
amen. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba.
Yeah, the Spirit of his Son.
Roho wa mwanawe,
The part that was in him of his Son.
sehemu iliyokuwa ndani yake kama mwanawe.
Sehemu iliyokuwa ndani yake iliyo mwanawe.
Amen.
He sent that Spirit of his Son.
Alituma hiyo roho ya mwanawe.
That Spirit of his Son is the one now he cry, Abba, Father.
Huyo roho wa mwanawe ndiye aliaye ndani yetu, Aba, yani Baba.
The Spirit of his Son.
Roho wa mwanawe.
Roho wa mwanawe.
Amen.
Eh? Because a son of God is the spirit of God.
Kwa kuwa mwana wa Mungu ni roho wa Mungu.
Eh? Eh? Yeah. That is the one now cry, sent that Spirit of his Son into your heart, crying, Abba, Father.
Anamtuma roho huyo ndani ya moyo.
Huyo ndani yako, yani yeye ndiye anayelia ndani yako, yani Baba.
Aba. Amen.
So now in the book of Roman
Katika waraka kwa Warumi,
9, Roman 8.
Warumi mlango wa 8,
Roman 8 verse 9.
Warumi mlango wa 8 kifungu cha 9.
But you are not in flesh, but in spirit. If so be that the Spirit of God dwell in you.
Amen.
Now, if now any man have not the Spirit of Christ, is none of his.
Aha. Lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake.
You see, after you receive the Holy Spirit,
Unapopokea Roho Mtakatifu, hauko katika mwili tena, lakini katika roho.
you are not in flesh, but in spirit. If so be that, na ikiwa
Na kama ni hivyo,
the Spirit of God dwell in you.
Roho wa Mungu akaa ndani yenu.
Now, if any man have not the Spirit of Christ, is none of his.
Lakini ikiwa
Na iwa yote mtu akiwa hana na roho wa Kristo, yeye si wake.
wa Kristo, huyo si wake.
And if Christ be in you, na Kristo akiwa ndani yenu,
Na Kristo akiwa ndani yenu,
the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness.
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also Quicken your mortal body by his Spirit that dwell in you.
Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
The same Spirit that was in that body,
Roho yule yule aliyekuwa ndani ya mwili ule,
that raised that body from the dead, it is the same Spirit that God put in you.
aliyefufua mwili huo kutoka kwa wafu, ndio huyo huyo Roho ambaye Mungu ameweka ndani yako.
Because God promised, I will dwell in them and I walk with them, then I be their God, and then they will be my people.
Kwa maana Mungu aliahidi, nitakaa ndani yao na nitatembea ndani yao, nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu.
Yeah. Then it is God in you and you in him.
Basi ni Mungu ndani yako na awe ndani yake.
Yeah. In the same scripture, verse 14, for as many are led by the Spirit of God, they are sons of God.
Katika andiko hilo hilo mlango kifungu cha 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Yeah. As many led by the Spirit of God are the children of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
How do we become children of God?
Tunafanyikaje wana wa Mungu?
How do we become sons of God?
Tunafanyikaje wana wa Mungu?
By one Spirit we are baptized into one body.
Kwa roho moja tunabatizwa ndani ya mwili mmoja.
Sons of God are a spirit of God.
Wana wa Mungu ni Roho wa Mungu.
For you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho yetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
And if children, then heir of God, and joint heir with Christ, if so be that we suffer with him, that we may be also glorified together.
Na kama tu watoto, basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Yeah. If he come to redeem, he come to redeem what was in him before the foundation of the world.
Kama alikuja kukomboa, alikuja kukomboa chote kilichokuwa ndani yake kabla ya misingi ya ulimwengu.
You cannot go to redeem something it is not yours.
Huwezi kwenda kukomboa kitu ambacho si chako.
And when you go to redeem, there is something has already been stolen, then you are going to restore it back.
Na kama unaenda kurudisha ni kitu ambacho kwanza kiliibiwa, unaenda kukirudisha.
Yeah. Then he come to restore a man who was in him,
Alikuja kurudisha ndani yake mtu aliyekuwa ndani yake.
or he come to bring the same plan that he have in his mind before the fall.
Ama alikuja kurudisha mpango wake aliyekuwa nao ndani ya mawazo yake kabla ya kuanguka.
Yeah, because he had children, and he was waiting another children of his own image to be multiplied and replenish the earth.
Kabla ya kule kuanguka. Kwa kuwa alikuwa na watoto. Na alikuwa anangojea watoto wa sura yake wazidishwe waijae dunia.
But by disbelieving,
Lakini kwa kutokuamini
then it happened what it happened.
yakatukia yaliyotukia.
And because God never changed, as the Bible says,
Na kwa sababu Biblia, Mungu habadiliki kama vile Biblia inavyosema,
the word is the seed.
neno ni mbegu.
And that word was God, and the word was made flesh and dwelt among us.
Neno hilo alikuwa Mungu, nalo neno akafanyika mwili akakaa kwetu.
In 1 Corinthians chapter 15,
Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15,
1 Corinthians chapter 15,
waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 15, nasoma kifungu cha 49.
we are reading verse 49. And as we have borne the image of the earthly, we shall also bear the image of heavenly.
Amen. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo,
Tulichukua sura yake ya udogo.
amen, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Eh? So you see, eh?
Unaona?
Because we have already, eh? And as we have borne the image of earthly, we shall also bear the The image of heavenly.
Na kama tulivyoichukua sura yake yeye wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Yeah, we will come to have that image of heavenly.
Tutakuja kuwa na hiyo sura ya huyo wa mbinguni.
That's why you see that in your body is a temple of the Holy Ghost.
Amen. Hiyo ndio sababu unaona mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
When the Holy Ghost is in you,
Wakati Roho Mtakatifu ako ndani yako,
so now in this earthly vessel,
katika hiki chombo cha duniani
it bear heavenly image, yeah, which is like God.
kinabeba sura ya kibinguni inayofanana na Mungu,
Yeah, it is a Holy Spirit.
ni Roho Mtakatifu.
Now, listen.
Sasa sikiza.
Now in this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither doth corruption inherit incorruption.
Amen. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutoharibika.
And God said, let every seed bring of its kind.
Na Mungu alisema, wacha kila mbegu izae aina yake.
Let God come and start sowing his seed, the word, in our heart.
Wacha Mungu aje aanze kupanda mbegu yake ndani ya mioyo yetu, mbegu yake mwenyewe.
His own seed. And his own seed, his own seed, he is the word.
Na mbegu yake mwenyewe ni neno lake, na yeye ndiye neno.
And he is the word. So he's the one, he sowed himself in our heart.
Kwa hivyo ni yeye anayejipanda ndani ya mioyo yetu.
That heareth my word.
Yeye alisikia neno langu,
And that holy word,
na hilo neno takatifu
it will bring a holy child.
litaleta mtoto mtakatifu,
It will not bring a sinner.
halitaleta mwenye dhambi.
Because the Bible says that born by God cannot commit sin, because he is born by God and he cannot sin
Kwa kuwa Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi, na hawezi kutenda dhambi
because the seed of God remain in him.
kwa kuwa mzao wa Mungu unakaa ndani yake.
In the book of Romans,
Katika kitabu cha waraka kwa Warumi,
Romans chapter 7,
Warumi mlango wa 7,
Romans chapter 7, let us read verse 12.
Warumi mlango wa 7 tusome kifungu cha 12.
Wherefore the law is holy. Huh? The law is holy, and the commandment holy, and just and good.
Basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema.
Na njema.
Amen.
Huh?
Amen.
The law is holy, and the commandment holy,
Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu
and just and good.
na ya haki na njema.
Ya haki na nzuri.
Na njema. Amen.
Yeah. Then, and the word of God is a seed.
Na neno la Mungu ni mbegu takatifu
It's a seed, holy, just and good.
njema, iliyo haki na njema,
Na njema. It will bring of its
italete aina yake
holy, holy.
ni takatifu.
Italeta takatifu.
Amen.
Let every seed bring of its kind.
Wacha kila mbegu izae aina yake,
And then listen, because every seed must bring of its kind.
kwa kuwa kila mbegu ni lazima izae aina yake.
That is the law.
Hiyo ni sheria.
And another one of his own image, na ingine aina,
Na mwingine na ingine aina ya sura yake,
because it must bring another one like that.
kwa kuwa ni lazima izae ingine kama yeye.
Then he speak to that one of his own image, seed of himself,
Kwa hivyo akamnenea yule wa sura yake ambaye ni mbegu yake mwenyewe,
go and replenish and fill the earth. Like with the, like that, another one like you, continue like that.
akamwambia enda ukazidi, enda ukazidi ukaongezeke, ukazae ukaijaze dunia, ukamzaa mwingine kama wewe, ukaendelea hivyo.
Yeah. Then when Jesus was here and is a holy seed and good,
Wakati Yesu alipokuwa hapa, naye ni mbegu safi na nzuri,
eh? And Jesus is the commandment of God again.
na Yesu ndiye tena amri ya Mungu.
Then he come to bring another one like him.
Basi alikuja kuzaa mwingine kama yeye,
Yeah. Eh? He bring another like him.
alilete mwingine kama yeye.
So that's why you see, if God is in us, then we are here with him in glory.
Ndio sababu naona kama Mungu yupo pamoja nasi, Basi sisi tuwarithi pamoja naye katika utukufu.
Because Roman 8:17 it says, and if children, then heir with God, heir of God, and joint heir with Christ, if so be that we suffer with him, that we may be also glorified together.
Kwa maana katika Warumi 8:17 inasema, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
Through that one Holy One,
Kumpitia huyo mmoja mtakatifu,
that the virgin shall bear a son, a holy one, spoken word of God.
kwamba bikira atamzaa mtoto mtakatifu, neno la Mungu la kunenwa.
Eh? That one, it will bring another one holy.
Hiyo italeta nyingine naye takatifu.
That holy thing which is born of thee,
Hicho kitu kitakatifu kitakachozaliwa kwako
he shall called the Son of God.
kitaitwa mwana wa Mungu.
Kitaitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Eh? Eh? You see, now it will end that way.
Unaona, itaishia hivyo.
Other thing which is not the word,
Mambo mengine yote ambayo si neno,
other thing is not holy,
vitu vingine ambavyo si vitakatifu havitakuwako.
they will not be there. We like it or not.
Tupende tusipende.
Tupende tusipende, havitakuweko.
Amen.
So we must deny everything that we think it is something.
Ni lazima tukane chochote tunachoona kama ni kitu.
In this message called The Spoken Word, volume 2,
Katika huu ujumbe unaoitwa neno la kuneno, sehemu ya pili,
we are reading verse paragraph 44.
nasoma paragrafu ya 44.
And last question we had
Na swali la mwisho tulilokuwa nalo ilikuwa
was that God made every seed after its kind.
kwamba Mungu alifanya kila mbegu ya aina yake
That is his.
ambayo ni yake.
Hiyo ni yake.
Amen.
See then when he made his man
Unaona basi alipomfanya mtu wake katika sura yake,
in his own image, was a seed of his word.
mtu huyo alikuwa ni mbegu ya neno lake.
And when Jesus was made flesh,
Na Yesu alipofanyika mwili,
he was the flesh of the word of God.
alikuwa ni mwili wa neno la Mungu.
And when we receive the word of God, then we become God's word in our flesh.
Na tunapolipokea neno la Mungu, basi tunafanyika neno la Mungu katika miili yetu.
Tunafanyika neno la Mungu katika miili yetu.
Amen.
Now then, after he made man in his own image,
Alafu baada ya kumfanya mtu kwa sura yake,
in the image of God created he him.
katika sura ya Mungu aliwaumba.
Now after he did this,
Baada ya kufanya hivyo,
now don't miss this. After he made his man in his own image,
usikose jambo hili. Baada ya kumfanya mtu wake kwa sura yake,
by his spoken word, by his spoken word.
kwa neno lake la kunenwa,
Do you see now again he will speak
kwa neno lake la kunenwa. Unaona tena
his word, to create man of his own image again by spoken word.
atanena neno lake ili aumbe mtu mwingine wa neno lake kwa neno lake, mtu mwingine wa sura yake kwa neno lake la kunena.
If the first one was spoken word,
Kama mtu wa kwanza alikuwa neno la kunenwa,
and then for another one he will be a spoken.
basi kama kutakuwa na mwingine atakuwa neno la kunenwa.
Amen.
Amen.
You see?
Unaona?
After God made his man in his own image,
Baada ya Mungu kumfanya mtu wake kwa sura yake,
by his own spoken word,
kwa neno lake mwenyewe la kunenwa,
now that was perfect man. Now that was perfect.
sasa huyo alikuwa ni mtu mkamilifu.
Huyu alikuwa ni mtu because he come out from a perfect, another perfect.
Mkamilifu. Kwa maana alitokana na kingine kitakatifu.
Yeah. You see?
Unaona?
I think you get it.
Natumai unalishika.
Naona sasa unaelewa.
Amen.
Unaelewa. Do you see? We will be not there. We will, Will not be the same.
Hatutakuwa hivi tulivyo.
Will be changed complete.
Tutabadilishwa kabisa.
Complete.
Kabisa.
48.
48.
Paragraph.
Paragraph 48.
Death cannot come by God's word.
Mauti haiwezi kuja kwa neno la Mungu.
Death comes by crossbreeding
Mauti inakuja kwa kuchanganya mbegu na kuingia kwa madhehebu
into denomination and creed instead of Christ.
na mapokeo kuliko kwa badala ya Kristo.
Dogma instead of the word.
Mafundisho ya wanadamu badala ya neno.
It doesn't come by the word.
Mauti haiji kwa neno.
The word is life.
Neno ni uzima.
Jesus said, my word are alive and the spirit.
Yesu alisema maneno yangu ni uzima na roho, na ni roho.
Quickening that word and make it life.
Akihuisha neno hilo na kulifanya hai,
Yeah. To crossbreed it,
kulichanganya,
there where the death come from.
hapo ndipo mauti inaingia.
And if Adam be God's word,
Na kama Adamu alikuwa neno la Mungu,
his spoken word, his original seed, for he was the first then by creation.
neno lake la kunenwa, mbegu yake ya kwanza ama ya asili, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuumbwa, basi
Then his second Adam also was also by creation spoken word.
Adamu wake wa pili kwa kuumbwa pia alikuwa ni neno la kunenwa,
Alikuwa tena ni neno lingine la kunena.
la kunenwa. Amen.
Yeah, it will never change, brethren.
Haiwezi kubadilika wandugu.
So he will come now, the second Adam, the spoken word, he will come again and speak his word.
Akaja Adamu wa pili, akaja Adamu wa pili, neno la kunenwa,
Naye anene hilo neno, and then many children will be born by that one.
naye nene neno hilo, na watoto wengi wazaliwe na huyo, na wazaliwe watoto wa neno.
They will be born children, children of the word.
Amen.
You know, do you know, even to be born,
Je, wajua? Unajua hata kuzaliwa,
the word that you receive on your heart,
neno unalopokea moyoni mwako ambalo ni neno la Mungu,
which is God's word, spoken by God's word, by God,
lililonenwa na Mungu,
that you hide on your heart, which is the seed of God, is the same one God pour the water, which is the spirit, to quicken that word, to make that word life.
hilo unalificha moyoni mwako, ambayo ni mbegu ya Mungu, ndilo hilo hilo Mungu anamwagilia maji ili kulihuisha neno hilo hilo, ndilo linakuwa uhai.
Yeah. And then that word is the one after quickening, is the one it will be a son of God or a daughter of God.
Hilo neno baada ya kuhuishwa, hilo ndilo litakalo kuwa mwana wa Mungu ama binti wa Mungu, kwa kuwa mbegu ni lazima izae aina yake.
Because the seed must bring of its kind. Yeah. Huh? It is deep.
Ni ya kilindi,
It is not what people they are thinking.
sio kile watu wanachofikiria.
Huh? God cannot take this old structure and then do it his son.
Mungu hawezi chukua huu mjengo wa kale aufanye kuwa mwanawe.
The way it was there, the way it will be.
Vile ilivyokuwa kule nyuma ndivyo itakavyokuwa.
The way it was in the beginning, the way it will end.
Vile ilivyokuwa mwanzo, hivyo ndivyo itakavyomalizia.
So God, then Jesus can come in this world and say, when he look at this creature of time,
Mungu Yesu anaweza kuja dunia hii na aseme anapokitazama hiki kiumbe cha wakati, unasikiza?
are you listening? He say, it was not so from the beginning.
Haikuwa hivi tangu mwanzo.
He can point to you and say, it was not so from the beginning.
Anaweza kukuelekezea kidole na akwambie haikuwa hivi tangu mwanzo.
Hakukukuwa na aina hii.
Amen.
From the beginning was not so.
Tangu mwanzo hakukuwa na watu wa namna hii.
From the beginning was there is no sinner.
Tangu mwanzo hakukuwa wenye dhambi.
You know, do you know, in this called Eden,
Je, wajua katika hii itwayo Edeni,
The first one step in that Eden, are you listening?
wa kwanza kuingia katika hiyo Edeni
It was innocent.
alikuwa hana hatia,
Pure.
alikuwa msafi,
Pure and living a holy place.
alikuwa msafi na akiishi mahali patakatifu.
Then,
Halafu
unholy thing step there.
Kitu kisicho kitakatifu kikaingia, Shetani,
Satan, to spoil the Holy One.
ili kumharibu huyu mtakatifu.
Do you know he called evil spirit?
Unajua anaitwa roho mchafu.
He will not be holy.
Hawezi kuwa mtakatifu
He will never.
na hatawahi kuwa mtakatifu.
That's what he will never.
Hatawahi kuwa mtakatifu.
He was judged once and forever.
Alihukumiwa moja na ya kutosha.
In paragraph 65, that what Adam found.
Katika paragrafu ya 65,
Now, brethren and sister, look back. If you look at a shadow of anything,
sasa ndugu dada, angalia kule nyuma, na kama utatazama kivuli cha kitu chochote,
it is the very expression of the little thing
ni maonyesho kabisa ya kile kitu chenyewe
that is coming.
kinachokuja.
The little thing that is coming.
Yanaonyesha kitu halisi kitakachokuja.
Then later now, if the shadow, it is of good thing it is to come,
Kama kivuli ni cha mambo mema yajayo, basi sisi ni nini?
then we are what? Huh? We are shadow for another one.
Sisi ni vivuli. Ni vivuli vya kitu kingine,
Good, another good one than this.
kitu kilicho kizuri kuliko hiki.
Because when you see a shadow,
Kwa sababu unapoona kivuli
you are waiting a good one.
unagojea kitu halisi.
When the little one appear,
Kile halisi kitakapofika,
the shadow disappear.
kivuli kinaondoka.
You never speak about the shadow anymore.
Hautanena juu ya kivuli tena.
It is like now the Old Testament law, it was speaking about Jesus.
Ni kama Agano la Kale katika sheria iliyokuwa ikinena juu ya Yesu Kristo, ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya.
It was a shadow of the New Testament. And then the new one appeared.
Alafu hili Agano Jipya likaja,
You started to see what the shadow was meaning.
tukaanza kuona maana ya kivuli.
God help us.
Mungu atusaidie.
You look at a shadow of anything.
Ukitazama kivuli cha kitu chochote
It is the very expression of the little image that is coming.
inaonyesha kabisa kitu halisi kinachokuja.
So, you see, Adam had to find the wife.
Kwa hivyo unaona, Adamu
Adam had to find the wife pregnant.
ni lazima angempata bibi yake akiwa mjamzito.
The serpent beguiled me, shetani aliyenichafua.
Shetani ndiye aliyenichafua.
You see?
Unaona?
God help us. Because God had said, let every seed bring of its kind.
Mungu atusaidie. Kwa kuwa Mungu alisema wacha kila mbegu izae aina yake.
Yeah. Now if God said multiply to his bride, to Adam bride,
Sasa kama Mungu alimwambia bibi harusi wa Adamu
and replenish and multiply and replenish the earth, that was God's commission.
azidi akaijaze dunia, hilo lilikuwa ni agizo la Mungu
And she would have done it.
na angelitekeleza
And he would mix themselves together. And he would mix themselves together. But what happened?
na hangejichanganya. Lakini nini kilifanyika?
When Adam get ready to come to her, she was already a mother.
Wakati Adamu alikuwa tayari kumkaribia, yeye alikuwa amefanyika mama.
Yeah, it mess.
Alichafua, akaharibu.
Ikaharibu kila mpango. When God give a commission which cannot perish, God's word is eternal.
Mungu anapotoa agizo ambalo agizo lake haliwezi kupotea, neno la Mungu ni la milele, haliwezi kushindwa.
It cannot fail. When he said, multiply and replenish the earth,
Aliposema zidi ukaijaze dunia,
that was God's eternal purpose.
hilo lilikuwa ni kusudi la Mungu la milele.
To carry that out, you cannot die.
Kuliendesha, huwezi kufa,
Because it is his word and you have to live.
Kwa kuwa ni neno lake na ni lazima uishi.
Na ni lazima uishi.
Amen.
If that child been brought forth
Kama mwana huyo angezaliwa vizuri, azaliwe na neno,
of the word, there would be no death,
hakungekuwa na mauti.
but she could not wait.
Lakini yeye hakugojea.
He bring this one.
Alileta huyu.
Them kind that take the word of the word
Aina ya wale wanaolichukua neno
is God true bride bringing for the children.
ndio bibi harusi wa kweli wa Kristo wanaozaa watoto.
They can't die. They cannot die.
Hawawezi kufa.
A child the bride bring forth on the word
Mtoto anayezaliwa na bibi harusi juu ya neno hawezi akafa, kwa kuwa yeye ni neno.
can't die because it's the word. Did you get it?
Umeshika jambo hilo?
She cannot die.
Hawezi akafa
Because that child cannot die because he is a word child.
kwa sababu huyo mtoto hawezi akafa kwa sababu yeye ni mtoto neno.
He is a seed child.
Yeye ni mtoto mbegu.
He is eternal child.
Yeye ni mtoto wa milele.
Amen. He cannot die.
Hawezi akafa. Amen.
That's exactly what Jesus Christ was.
Hivyo ndivyo Yesu Kristo alivyokuwa.
A spoken eternal child.
Alikuwa ni neno la kunenwa, mwana wa milele.
Didn't have to die.
Hangekufa.
Yeah. He's eternal child.
Yeye ni mwana wa milele, neno la kunenwa.
Spoken word. May God help us.
Mungu atusaidie.
You see?
Unaona?
So, a child of God who never die that come from the word.
Kwa hivyo mtoto wa Mungu aliyetokana na neno hawezi akafa.
He come to restore back us the way we was before the fall.
Anakuja kuturudisha vile tulivyokuwa kabla ya kuanguka.
Yeah, may God help us.
Mungu atusaidie.
Let us pray. We will not continue further than that.
Tuombeni.
Yesu kwa imani na kutumaini
Kwa imani na tumaini peke yako
peke yako unisikie sasa na
nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo.
kabisa hapana zuka katika
Panazunguka katika mashaka na matata,
mashaka una tata unialipo na giza uta
pona giza utaniongoza nami
oni wa saweza
na kufuata
ata ta
kuwa mzima,
u
nivushe salama
ushe u
mautini, sina hofu kamwe,
u u
ukiwapo nami, nami nikuandame siku zote.
na hapa
Na Nitazunguka katika mashaka na matata,
Oh,
niko na giza, utaniongoza na mimi nitaweza kufuata.
That is our prayer, Lord.
Amen.
Because we trust on you.
Amen.
Father, you are the one to hold our hand.
Amen.
And Lord, to render us on this path.
Amen.
That, Father, you have provided for us.
Amen.
Since the Garden of Eden.
Amen.
In that garden, before the sin entered there, it was a holy ground.
Amen. Amen.
It was a holy place.
Amen.
Even everything was according to your word.
Amen.
Even the one you put there, he was the word of you.
Amen.
Because he was a spoken word.
Amen.
God, everything it will be in the way which you started and which you see it from the beginning.
Amen. Amen.
Because other thing, it cannot make you unhappy.
Amen.
But any that it make you happy, it is only what you have spoken, Lord.
Amen.
God, when we see this thing plain as it is, it makes us to be humble.
Amen. Amen.
And to feel we are nothing.
Amen.
And it makes us, Father, to commit ourselves complete and surrender.
Amen.
Until your image is formed in us.
Amen.
Forgive us our sin.
Amen.
Help us, Father, to obey the word.
Amen.
And to allow the word in its fullness.
Amen.
In our heart.
Amen.
Help us, Father, to keep a doubt aside.
Amen.
Then your word can be born in our heart.
Amen.
Then when you look, you may not see this creature of time.
Amen.
Amen.
Then in this creature of time, you may see there is another new creation.
Amen.
Amen.
Of eternity, which is you.
Amen. Amen.
Lord, we open our heart.
Amen.
Let our heart be a holy ground.
Amen.
That can be sowed seed, a holy seed.
Amen. Amen.
And that seed it will bring of its kind.
Amen.
Jesus Christ, we thank you so much.
Amen.
Because when you come in this world, you come to reveal who is God.
Amen. Amen.
And now we cannot say we have never seen you.
Amen.
We can say we have seen you, Lord.
Amen.
Thank you for choosing us.
Amen.
That, Lord, you can reveal this thing to us.
Amen.
Thank you to send us the prophet.
Amen.
And when the prophet arrived in this world, it was God in the form of a man.
Amen. Amen.
Amen.
Father, thank you because you are the one can reveal your secret.
Amen.
Your secret cannot be revealed by a man, but you are the one reveal this secret to us.
Amen. Amen.
And when you reveal it, you show us we are one part of your kingdom.
Amen.
Amen.
I pray for the brethren to hear this thing, and they may hold it and hid it in their heart.
Amen. Amen.
And they hide it there, waiting for the Spirit to come to water,
Amen.
Amen.
and then that seed bring of its kind, and it will bring God, and it will bring another God, a mature God.
Amen. Amen.
Father, thank you. We surrender everything.
Amen.
We want, Father, you help us even we walk with our walk, holy walk.
Amen.
And Lord, we separate ourselves from anything of this world.
Amen.
Amen.
Grant it, Father, that is our prayer.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Ah, it is okay.